Baada ya miaka mingi ya changamoto za usafiri, serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mjini, yaani TARURA, imetekeleza ujenzi wa daraja la upinde wa mawe la Manyata ambalo limefikia asilimia 94 ya ukamilikaji wake. Daraja hilo lililopo kata ya Manyata, wilaya ya Siha, linalenga kurahisisha mawasiliano ya barabara, kupunguza athari za mvua na kuunganisha wilaya za Siha na Hai kwa maendeleo ya kiuchumi pamoja na kijamii.
Hili daraja kwa nyuma tulikuwa tunaruka kwenye maji na mifugo inapita huko huko, lakini hili daraja limetusaidia watoto wa shule na watu wanayepita kwa miguu, imetusaidia sana kwa asilimia fulani, maana wakati wa mvua daraja linajaa, watoto hawawezi kwenda shule wala mawasiliano ya ng'ambo hii na hii itakuwa hamna.
Wakati ule daraja alipo hapa tulikuwa tunateseka sana, hatuwezi kuvuka, watoto wanaingia kwenye maji, wengine wanachukuliwa na maji. Lakini sasa hivi tunamshukuru Samia ametujengea daraja.
Kukamilika kwa ujenzi wa daraja la Manyata kutaunganisha kwanza mawasiliano kati ya wilaya ya Siha na wilaya ya Hai kupitia kata ya Donyo Murwat. Lakini lengo kubwa la ukamilishaji wa daraja hii, tukiacha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini itanufaisha watu katika sekta za kilimo, huduma za elimu, afya pamoja na biashara.
Mama Samia oye! Mama Samia! Kwa niaba ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro na kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa CCM ambaye kwa leo amepata dharura, ana shughuli Dar es Salaam, niseme bila mashaka kwamba wilaya hii ina watu ambao wana uchungu na maisha ya Watanzania wanaokaa kwenye wilaya hii. Nasema hivyo kwa sababu ni wazalendo, mwenyekiti. Wameonyesha kwamba wanataka kufanya jambo ambalo litakaa kwa muda mrefu kuwasaidia Watanzania walioko kwenye maeneo haya. Kwa kweli niwapongeze kwa dhati kwa kazi nzuri mliofanya.
Taarifa za mradi huu ni kwamba huu mradi ni una madaraja matatu kwa ujumla. Kulikuwa kuna madaraja matatu ambapo katika hayo madaraja matatu kuna kata tatu, kata ya Lukolili, kata ya Kashashi pamoja na kata hii ya Donyo Murwat. Lakini hapa tupo kata ya Donyo Murwat ambapo daraja hii ina gharama ya shilingi milioni 336, 925 na 400. Na utekelezaji wa hili daraja mpaka sasa, yani utekelezaji wake, mkataba wake ni muda wa siku 300, ambapo mradi huu ulianza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024 na matarajio yake yalikuwa kukamilika ni tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Barabara hizi wengine tulikuwa tunakutana nazo kule Mwanza, lakini kuna maeneo mengine ya kusini ambako kazi kama hii iliwahi kufanyika. Maana yake sasa mmeleta jambo ambalo watu wa kutoka kwenye wilaya zingine za mkoa huu na majirani zetu wa mikoa mingine wanapaswa kuja kujifunza namna ya kutekeleza mradi kwa viwango vinavyotakiwa, lakini na kuhakikisha kwamba mmesevu fedha za Daktari Samia Suluhu Hassan.